Blessed you with beauty and a body shape. He blessed you fully. I don't think, child of Sanura. My dear, truly I love you. You've captured my brain and my soul. I can't think straight, baby, take me. Baby, you've confused me. My dear, truly I love you. Please stay with me. Yapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau. Kaza moyo, nivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walotudharau wote.
Mtazamaji wa Bongo Touch, leo tupo na Cheryl aliyeimba Yatapita ya Diamond kwa lugha ya Kiingereza. Uko vipi Cheryl?
Mi niko poa, niko fiti. Asante kwa kunikaribisha kwenye Bongo Touch.
Karibu tena na tena. Tueleze kidogo kukuhusu.
Aha, alafu mtanisamea kidogo Kiswahili changu kina tatizo, you understand Kiswahili from Kenya. Anyway, Cheryl Gabriela. Cheryl, kwa majina naitwa Cheryl Gabriela for those who don't know me. Mi ni msanii, mi ni mwigizaji, mi ni TikToker, YouTuber. I'm an all-round person anyway. I'm a student, I'm a mom, I'm a lot of things, I'm a lot of things.
Sawa sawa, kwanza kabisa, nini kilikuvutia kwenye wimbo wa Yatapita ya Diamond Platnumz hadi kufanya cover?
Ah, Yatapita. Yatapita is a big song, full of inspiration. Niliona tu it is talking a lot about my life, vitu nimepitia kwenye maisha yangu. So nikaona huu wimbo umeniguza, yani it has touched me and I felt like I need to do something about this song. So nikajaribu cover, nikaona cover itafanya. Nikaona nifanye parody sa. Parody ni kuchange words of the song. Nikaona hapana, ita work. So that's why nika decide let me translate the lyrics ikuje Kiingereza, then I do it. Na ika work tu, nikaona acha nifanye na Kiingereza. But most of all, Yatapita ili trend sana. Like it was being talked about everywhere. That's why nikaona lazima nifanye kitu about this. I have to do something about this song.
Freshi kabisa. Diamond ameona ulichokifanya na vipi labda alikucheki, ulijisikiaje after kukupost?
Marafiki zangu atakwambia I was so excited. Like the excitement I had, hata siwezi explain. Like this is Diamond bana, huyu ni Diamond, Diamond Platnumz. Nilisikia vizuri sana. Yani kwanza nilipigia mamangu nikamwambia about the news and she was like, "Praise God." So yeah, I felt awesome. Mimi nilisikia tu vizuri yani.
Ni wewe peke yako ndio umeimba version ya Kiingereza na kwa nini unahisi yako imependwa zaidi?
Tuseme pia ni God's timing. A lot of people have done songs za Diamond na sijaiona, okay, hawajapewa a lot of attention vile nilipewa mimi, but that's why I'm saying it's God's timing. Alafu pia nina talent, sijigambi, lakini let's acha nisijigambe. I just thank God, God's timing. Alafu pia I did something unique. I did something that not hakuna mtu alikuwa amefikiria kuifanya. And yeah, I guess Diamond akaona huyu ana talanta, let's give her her flowers.
Unapenda kitu gani kutoka kwa Diamond?
On a personal level ama unamaanisha nini?
Ah, we tueleze.
Okay, Diamond Platnumz nimekuwa nikimwatch since nikiwa primary school, ilikuwa class 8 ama ilikuwa class 7. So Diamond ni jina kubwa. Diamond is a talented man. He's a go-getter. Yaani ni mtu ametoka mbali, sijui kama unanielewa. Like ni mtu tumemuona growth yake. That's why nasema he's a go-getter. Actually, one day I'd really like to be as influential as Diamond Platnumz because ame move songs zake zimeenda hadi worldwide. Yani unanielewa? So that's why I'd really love to be like Diamond one day. Kitu napenda most about him is hard work. Anajituma, huyu msee anajituma man. That's why nasema siku moja nitamfikia siku moja.
Ilichukua muda gani kukamilisha Yatapita version ya Kiingereza?
It didn't take long. I think nilichukua like 30 minutes. Juu ilikuwa tu kutranslate from Swahili to English. But the hardest part was kufix hizo words zirhyme na the flow of the song. That was the hardest part, but I managed.
Na ni wasanii wote huwa wanakurepost au Diamond amekusurprise?
Okay, si Diamond peke yake, lakini Diamond ni jina kubwa. Hao wengine, I'm not saying the others are not big, lakini si unajua huu ni Diamond, huu ni Simba, huu ni Mondi. So nishairepostiwa na Rayvanny. Rayvanny nilimfanyia cover ya parody ya Vacation. Nani mwingine, nani mwingine? And others are Kenyan artists, Otile Brown, Jovial. But the biggest sign ya Diamond Platnumz, let me just say that, because as in ali appreciate kazi yangu, that's what I'm saying. Unajua wengine wanakurepost tu kwa story and it moves on. But huyu ni mtu amekuja hadi kwa comment section yangu akanikomentia. I felt the love. Like alinipea flowers zangu, if you guys understand. Ali appreciate kazi yangu. That's why I'm saying ili ni surprise. I didn't expect Diamond ani. I did that song knowing itapata numbers, yes, but Diamond kunipea hiyo attention, it was a surprise. It was a big surprise.
Sasa tunapomalizia, si utuburudishe kidogo?
Na wimbo wa Diamond ile.
Naam.
Aha. Sauti yangu kidogo sahii, sijui nilipiga nduru jana ama ni nini. Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau. Kaza moyo nivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walotudharau wote. Tapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau. Kaza moyo nivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walotudharau wote. Tapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau. Kaza moyo nivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walotudharau wote.